Nasratul Ahmadiyya ni wakina nani?
Wasichana wa Kiahmadiyya kuanzia umri wa miaka 7 hadi 15 wanaitwa Nasrat.
Neno Nasrat maana yake nini?
Wasaidizi.
Khadim ni nani?
Kijana wa Kiahmadiyya kuanzia umri wa miaka 15 hadi 40 anaitwa Khadim.
Wingi wa neno khadim ni nini?
Hudamu.
Kundi la Khuddamul Ahmadiyya lilianzishwa lini?
Lilianzishwa tarehe 31 Januari 1938 AD.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunaendelea na kambi ya malezi katika Mlima Sita mkoani Simiyu. Nipo na mwanafunzi wangu, naomba ajitambulishe nipate kumuuliza maswali kutoka katika historia ya Islamu Ahmadiyya.
Kwa majina naitwa Hamisi Ndakama, natoka tawi la Ntobo.
Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ni nini?
Ahmadiyya ni jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Waislamu Ahmadiyya wanaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyepewa sheria ya mwisho, nao wanaamini kwamba Hazrat Mirza Ghulam Ahmad ndiye aliyebashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama imamu wa zama hizi na Masihi aliyeahidiwa.
Khalifa wa kwanza wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni nani?
Hazrat Maulana Hakim Nuruddin radhiallahu anhu.
Khalifa wa pili wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Khalifa wa tatu wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni nani?
Hazrat Mirza Nasir Ahmad radhiallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni nani?
Hazrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu.
Khalifa wa tano wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni nani?
Hazrat Mirza Masrur Ahmad Adautala Birasi Al-Aziz.
Khalifa mtukufu ayadahu Allahu ta'ala binasrihi al-azizi anaishi wapi?
Khalifa mtukufu anaishi Islamabad, Tilford, jijini London.
Lajna Imaillah maana yake ni kundi la watumishi wa Allah. Lajna Imaillah ni wakina nani?
Kina mama wa Kiahmadiyya kuanzia umri wa miaka 15 hadi mwisho wa umri.
Kundi la Lajna Imaillah lilianzishwa na nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Kundi la Lajna Imaillah lilianzishwa lini?
Ilianzishwa Desemba 1922.
Nani alikuwa sadri au mwenyekiti wa kwanza wa Lajna Imaillah?
Hazrat Saidina Nusrat Jahan Begum Saiba radhiallahu anhu.
Disemba 1922 tanzimu ya Lajna Imaillah ilianzishwa. Alianzisha nani?
Mpango huu alianzisha Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu.
Nasratul Ahmadiyya ni wakina nani?
Wasichana wa Kiahmadiyya kuanzia umri wa miaka 7 hadi 15 wanaitwa Nasrat.
Neno Nasrat maana yake nini?
Wasaidizi.
Khadim ni nani?
Kijana wa Kiahmadiyya kuanzia umri wa miaka 15 hadi 40 anaitwa Khadim.
Wingi wa neno khadim ni nini?
Hudamu.
Kundi la Khuddamul Ahmadiyya lilianzishwa lini?
Lilianzishwa tarehe 31 Januari 1938 AD.
Nani alichaguliwa sadri, mwenyekiti wa kwanza wa Khuddamul Ahmadiyya?
Hazrat Maulana Kamaluddin Saib radhiallahu anhu.
Neno tifli au atfal maana yake nini?
Ifi anayewategemea wazazi wake, atfalu ni wingi wake.
Neno khadim maana yake nini?
Mhudumu aliye tayari kuwasaidia wazazi wake, dini na nchi yake.
Kijana wa Kiahmadiyya akiwa na umri gani ataitwa khudam?
Akiwa na umri wa miaka 15 hadi 40.
Kuanzishwa kundi la vijana watakaosaidiana katika mambo ya dini, wazo hili alileta nani?
Wazo hili lilikuwa la Sheikh Mahabubi Alam Khalid radhiallahu anhu.
Kundi la Khuddamul Ahmadiyya lilianzishwa mnamo 31 Januari 1938 AD, lakini jina rasmi la Majlis Khuddamul Ahmadiyya lilipatikana lini?
Tarehe 4 Februari 1938 AD.
Kundi la Majlis Khuddamul Ahmadiyya lilipewa jina na nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Wanachama wa kundi la Khuddamul Ahmadiyya ni wakina nani?
Vijana kuanzia umri wa miaka 15 hadi 40.
Je, Atfalul Ahmadiyya ni sehemu ya Khuddamul Ahmadiyya?
Ndio.
Sisi wa Ahmadiyya tunamuita mtoto tifl, maana yake nini?
Kijana kuanzia umri wa miaka 7 hadi 15 anaitwa tifiru, wingi wake ni atfalu.
Jazakumullah wa ahsan jaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.